Jina ninaitwa Musa Robert Bushesha. Mimi kwa ufahamu wangu ninajua labda ukatili ni kunyanyapaziwa labda nyumbani, kukanwa nyumbani, kutengwa hata kama ukiwa unaumwa. Mimi nilikuwa ninaelewa labda ndio ukatili huo.
Unavyosema kunyanyaswa nyumbani, unanyanyaswaje nyumbani?
Kama kuna mzazi aliyekuwa labda amefariki, sisi kama tuseme kama watoto waliokuwepo, wazazi wetu wale wengine, mali zilizoachwa na baba mzazi, basi wao wakazigawana, tukabaki labda kama sisi tuwa kama mtoto yatima, hatujitambui kama tuende wapi kwenda kuripoti tupate haki zetu.
Labda matendo kama hayo huwa yanatokea mara kwa mara sana kwenye kijiji chenu.
Kwenye jamii huwa ni tunayaona, huwa tunayaona, lakini sije nikasemea nyumbani, lakini kwa watu baadhi wakati tunayaona hayo. Yanapotokea kama hayo, tunashindwa sasa namna ya kwenda kuripoti, labda kama kuna uwezekano sasa wa kutuelezea ikitokea kama hili, takiwa mchukue hatua, mkamwone fulani, ukaone hivi, uende hivi, mkutuelekeza, labda hilo linaweza tukapata sasa namna ya ufumbuzi.
Kwa hiyo nyinyi hamjawahi kupata elimu kuhusiana na masuala ya ukatili, yaani hujawahi kusikia hata mara moja elimu popote?
Yani wakati tunasikia tu kwenye taarifa za habari, labda ukienda kwenye taarifa za habari unaweza ukasikia tu ukatili wa kijinsia, unaweza ukasikia tu hilo, lakini sasa uelewa zaidi wa kusema ina maana hapa uanzie wapi na ukamalizia wapi, kwa kweli labda hapo naomba tu mtuelekeze sasa sehemu.
Kwa maana hiyo kwamba haujui nini maana ya ukatili wa kijinsia. Hujui. Huku tuna taarifa ambazo tumezipata, wanaume mnapigwa sana wanawake zenu.
Kwa hilo nilishuhudia mimi mwenyewe.
Ilikuwaje?
Nilienda sehemu moja, akaniambia ndugu yangu, bwana, mimi hapa nimekorofishana na shemeji yako. Njoo basi hapa labda tupate nini, uje tushauri. Nilipofika pale mwanamke sasa akawa ni mkali. Mimi sio wa kuja kushauriwa na shemeji yangu. Mimi sitaki tena shemeji, toka hapa mimi, yani toka kabisa hapa. Kaka yangu muda kulia kwa sababu alikosa namna nyingine.
Kwa hiyo ulikuta amepigwa.
Kwa kweli sikumuuliza labda alipigwa, lakini jinsi nilivyokuwa ninamwona anatoa machozi, siwezi nikaelewa sasa mle ndani zaidi.
Kwa hiyo ulichukua wajibu gani sasa wewe hapo?
Mimi sikuchukua uamuzi kwa sababu yeye mwanamke aliniambia toka nyumbani kwangu na wewe sitaki kabisa nikuone hapa. Nikuta sasa nitoke, lakini kaka nilimwacha analia.
Hakukuambia yeye mwanamke kwamba na wewe nitakupiga?
Lakini hilo hakulisema tu, mimi alinifukuza. Nilishauri sasa wewe vumilia tu itakavyokuwa, basi ni hivyo.
Ukamwacha analia kwamba ukamwambia vumilia akaendelea.
Nikamwacha analia tena kwa machozi analia.
Na hakusema kwamba ni nini kinachomliza.
Hakusema kabisa.
Na wewe hukujaribu kumuuliza kwa nini unalia kaka?
Kwa sababu mimi nilipofukuzwa nikaona sasa hapa labda tunaweza tukaanzia tena mambo mengine, lakini sasa nitoke.
Au na wewe uliogopa kupigwa?
Inawezekana na hilo kwa kweli.
Mwanamke ni mbabe sana.
Ni mbabe, ni mbabe. Kwa sababu nikija kuangalia mwanaume hanywi pombe, lakini mwanamke anakunywa sana pombe.
Kwa hiyo akinywa pombe anamshushia kichapo mwanaume.
Sasa siwezi nikajua hasa ndani yao, lakini kiuhalisia mwanamke ni mkali.
Okay, sawa. Nini ambacho unaweza ukashauri wanawake ambao wanapiga wanaume zao na wanaume wanaopigwa na wake zao?
Kwa ushauri wangu mimi nilikuwa kwa maoni yangu sasa mimi nilikuwa naona hivi, labda sasa kama wao wazazi wao wanakaa wanajadiliana, mwanamke asiwe mkali na mwanaume asiwe mkali. Kwa ushauri wangu sasa mimi nilikuwa ninaona ni huo.
Okay.
Kama kuna swali lililotokea wanalikalia, Nyumbani pasipo kujua hata watoto wanakaa wanashauriana.
Uliwahi kushuhudia pia hata wanaume wanafanyia vitendo vya ukatili?
Kwa kushuhudia bado sijashuhudia, ila kusikia huwa inatokea, nasikia
Wanafanyia vitendo gani?
wanafanyiwa vitendo ambavyo sasa pengine na yeye akikosea anaadhibiwa na yeye kupita kiasi, yani kupita kiwango, yani hawapati zile taratibu za kumwadhibu. Mtu anamwadhibu pengine kama mkomani kwa kupitiliza kiwango kile cha adhabu.
Neno gani ambalo unaweza ukaiambia serikali nini ifanye na jamii kwa ujumla nini ifanye juu ya kupunguza masuala ya ukatili?
Cha msingi serikali tu itoe elimu kwa wanaohusika na vitengo hivyo kwa ajili ya kuwaelimisha wananchi, lakini vile vile walifikishe mpaka kwenye taasisi mbalimbali za kidini, sababu na wao wana watu wao na wana watu wengi na wana sauti kwenye jamii. Kwa hiyo wawape elimu na wao waitoe elimu na watoe elimu kwamba jambo hilo linapotokea waoneshe na taratibu za kufanya na sehemu gani iwe ni sehemu ya kwanza kufikisha taarifa kwa ajili ya kukemea jambo hilo.
Wale wa wazazi sasa, kwa maana kwamba wa kiume ambao wanapigwa na wake zao. So tumepita huko baadhi, tunaona kwamba kuna wanaume wanapigwa na wake zao. Kama ikitokea hivyo, wanaripoti kwenye mamlaka husika.
Kutokana na mila na desturi za Tanzania ama za maeneo yetu haya, bado wanaume wana ile hali ya aibu kwenda kutoa hali kwamba nimepigwa na mke wangu. Kwa hiyo matukio tunayoyapata sisi huku si ya vipigo kwa wanaume, matukio mengi kwa ajili ya wanawake. Na hiyo inaonyesha kabisa kuna wanaume wanapata ukatili, lakini kwa sababu ya aibu ya mila na desturi zetu zinaona kama mwanaume ndio kila kitu, mfumo wa dume umetawala katika jamii. Sasa kwenda kutoa taarifa kwake ni kama soni, na mwisho wa siku anaweza kuonekana kama katika jamii hawezi kuwa fiti. Mwisho wake anakuwa anaficha matukio na kwa kweli wanaumia. Lakini hata hivyo tunafikiria kama halmashauri tutengeneze jukwaa ambalo linaweza likawa linaibua wanaume kuweza kutoa taarifa ambazo zinaweza kuwa zinawaletea ukandamizaji ama unyanyasaji pia katika jinsia ya kiume.